Kile ambacho unaniofa ndicho ambacho unaweza kaenda ukiofa kwenye uwanja wa mazoezi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Saduni kajenga trust kwa mwalimu wake.
Ukitazama hii dabi ya Mzizima ya Azam FC dhidi ya hivi vilabu vya Kariakoo kwa maana ya Simba na ukitazama hii dabi ya Mzizima ya Azam FC dhidi ya hivi vilabu vya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, huwa una enjoy mechi ipi ambayo Azam akicheza na hawa wawili, akicheza na Simba aidha akicheza na Yanga, na ni kwa nini?
Mimi wana enjoy Azam ikicheza na Simba kama jana. Nimeenjoy sana kwa sababu ni lili football inachezeka.
Kwa nini?
Soka bonito la mwalimu Fadlu Davids kutoka South Africa. Mtoto wa Kibondeni huyu, Mzululandi huyu. Hebra, Hechunuena, Hesha, Machamsha ndo huyu unayemuona. Soka limetembea. Man of the match anachukua Che Malone Fondoh. Wana Simba imani kaanza kurudi. Wow.
Na ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara imeendelea tena hivi jana, ambapo tunazungumza Simba Sports wao walikuwa ugenini siku ya jana Alhamisi, ambapo walicheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex wakiwa ni wageni wa Azam FC, ambao Azam wao ndio walikuwa wenyeji wa uwanja huo. Tukiachana matokeo ya jana, Azam watasafiri mpaka Kigoma kwenye dimba la Lake Tanganyika wakiwa ni wageni wa Mashujaa, na utachezwa mchezo siku ya Jumapili.
Lake Tanganyika.
Wakati Simba Sports wao watakiwa ni wageni wa Walima Zabibu kutoka mkoani Dodoma. Tunazungumzia Dodoma Jiji ambao wao watawakaribisha Simba Sports weekend hii. Young Africans watakuwa kwenye uwanja wao nyumbani wa Azam Complex Chamazi. Wao watawakaribisha timu nzuri sana kutoka manispaa ya Kinondoni kwa maana ya KMC. Kabla hatujaangazia matokeo ya timu zingine, tusalie kwanza kwenye mchezo wa jana visiwani Zanzibar, mchezo mzuri sana wa dabi ya Mzizima, wenyeji Azam FC wakiambulia kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa wanalunya Simba Sports Club. Mimi niko na Mr. Pandit Dr. Mohamed Hamisi atatupitisha tuchambue dakika 45 za kwanza ambazo mpaka zinatamatika Simba Sports wao ndo walikuwa wako mbele, kwa maana ya kwamba walikuwa na faida ya goli 1-0 iliyofungwa na mshambuliaji wao Christian Lionel Ateba, na mpaka dakika 9 zinatamatika Simba walifanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili, lakini hiyo ni story moja. Story ya pili ni namna goli la pili la Simba lililofungwa na kiungo wao Fabrice Ngoma. Uchambuzi ni mwingi sana, na hata tukiachana hiyo kauli ya kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi ambaye alilalamikia akasema ameshangaa maamuzi ya refali yalikuwa zaidi upande wao. Akahoji timu nzuri kubwa kama Simba ni kama haihitaji msaada wa marefali, akasema magoli mawili yote ambayo Simba wameyafunga yalikuwa ni offside. Hiyo ni kauli ya kocha mkuu Rachid Taoussi ambaye ni kocha wa Azam FC ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo ambaye kwa sasa amekwisha ondoka Msenegali. Mimi niko naye Mr. Pandit Dr. Mohamed Hamisi, vipi hali? Lakini tuambie ulivyozitazama dakika 45 za kwanza zilizompa mnyama goli la uongozi na mpaka mnakwenda mapumziko wao au manyinyi Simba Sports mlikuwa mnaongoza kwa goli 1-0 iliyofungwa na Ateba. Tuambie dakika 15 za kwanza za mchezo, dakika 15 za pili, dakika 15 za tatu zilizotamatisha dakika 45. Tuangazie kwanza hapo. Tupitishe, lakini kabla tujaendelea utajibu kwa kifupi sana kabla ya kurudi kwenye uchambuzi. Kauli ya kocha mkuu wa Azam ya magoli mawili yote ya Simba ni offside. Wewe umeichukuliaje?
Sio kauli ya kiungwana kwanza kwa kuwatuhumu marefali wa mchezo, na natarajia bodi ya ligi watakuja na adhabu dhidi ya kocha huyu kwa sababu ametoa hukumu kabisa kwamba Simba imebebwa na refali wa mchezo, kwamba kwa timu kubwa kama klabu ya Simba haitakiwi kubebwa na refali. Maana yake anamaanisha kwamba sana jana Simba asingeweza kushinda bila msaada wa refali. Maana yake umetoa hukumu ya moja kwa moja. Wewe ukiwa kama coach, head coach wa benchi la ufundi, kuna adhabu itamkuta. Bodi ya ligi itampa adhabu, ninavyoijua bodi ya ligi mimi, na tunaomba apewe adhabu ili akome na awe na heshimu maamuzi. Haukatazi kulalamikia offside au kulalamikia penalty au kulalamikia kosa ambalo maamuzi amelifanya, lakini sio kufikia hatua unaenda kumwataki kwa kumhukumu moja kwa moja. Hiyo sio kauli ya kimchezo au ya kiungwana. Angelalamikia kuna engo ambayo watu wengi wangemuelewa kwamba okay, refari wa jana hakuweza kusimamia sheria 17 za mchezo, umeona goli ambao alipata Simba lilikuwa ni offside. Wangezungumzia katika mizania hiyo bila kusema Simba imebebwa na nini, kila mmoja angemuelewa katika professional entity.
Hiyo moja. Pili, kuhusiana na dakika 15 za mchezo, Mwalimu Fadlu alifanikiwa sana kwenye mpango wake. Ingawa alini surprise na akanipa hofu na mashaka why anamwanzisha Fabrice Luamba Ngoma kuna eneo la kiungo cha ukabaji kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Mfumo ambao ilikuwa lazima acheze na double pivot, maana yake Fabrice Ngoma akipea na Dibla Fernandez Mavambo kwenye eneo la kiungo cha chini, lakini juu kwenye eneo la ushambuliaji mtu wa mwisho Lionel Ateba, nyuma yake akihudumu Jean Charles Ahoua kama kiungo mchezeshaji namba 10 au side 10. Kushoto na kulia Kibu Dennis pamoja na Joshua Mutale, back four kama kawaida iliyocheza na Al Ahli Tripoli, maana yake Zimbwe, Kapombe, unazungumzia Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh. Golini miamba sita, wanasema mikono miraba sita au mikono sita, Pimpin Kamara ambaye alikuwa ndo man of the match. Namna ambavyo aliattempt ule mfumo nikaona kwamba ukimwangalia kaliba ya kiungo anachocheza Dibla Fernandes Mavambo ni center midfielder, maana yake namba 8 mshambuliaji. Sio really defensive midfielder, sio mkabaji typical, maana yake ni holding na box to box, then baadaye anaweza akachange akaswitch kwenda kuwa kuna attacking midfielder. Nikaona sasa kama eneo la katikati lote ambalo ndio uti wa mgongo linakuwa na viungo na asili moja. Fabrice naye pia ni good passer, ni mpigaji pasi mzuri, ni holding box box to midfielder, sio defensive typical. Sasa eneo la kiungo mkabaji nani anahudumu ile eneo kuzuia kuweza kuintersect, maana yake kuweza kupishana na viungo wenye kaliba kama James Akamiko, unanielewa, Mtasigwa Bitegeko pamoja na Faisal Abdalla Toto kwenye eneo la ule utatu wa katikati, kwenye eneo la katikati. Nikawa na maswali magumu. Why asinge opt kwanza na Kagoma na Fabrice, au akaanza na Kagoma na Dibla Mavambo, au akaanza na Augustine Okejepha na Fabrice, au Augustine Okejepha na Dibla, kwa sababu hawa ni viungo wawili wana nature tofauti, mmoja ni mkabaji, mmoja ni mshambuliaji, unanielewa? Hiyo ndio ilikuwa shakushaka yangu na shauku yangu. Baadaye nikaanza kuielewa sayansi ya Mwalimu Fadlu ndani ya brain yangu baada ya dakika 15 za mwanzoni kupita na ile dakika 15 za mwishoni, baada ya kuona namna ambavyo transition zinafanyika kwenye eneo la katikati la kiungo, na mtu aliyemweka kwenye eneo la pesi ya kulia Joshua Mutale kama winga muongo kulia, alikuwa eneo kubwa analocheza na muda mwingi ni kwenye eneo la ndani, na maana kwenda kuongeza concentration ya ukabaji kwenye eneo la kiungo ambacho anahudumu nani? Fabrice Ngoma. Kwa hiyo anatoa option ya wale viungo wawili Dibla Fernandes Mavambo pamoja na Fabrice Ngoma kupanda zaidi kwenye eneo la juu, kulisogelea lango, kuwa zaidi ya lango kuliko kulikimbia lango la goli, kwa sababu kitu alichokuja nacho mpango kazi wake ni yeye kupata ushindi wa magoli mengi na ushindi wa magoli mepesi. Kwa hiyo angekuwa double pivot wawili ambao most of the time unacheza deep line, unacheza chini kwenye low block au kwenye mstari wa mid block chini kama defensive wise kulinda back four, manake asingekuwa na mashambulizi yaliyo mengi kwa kila dakika 5 kwenye eneo la opponent ambayo ni eneo la Azam, unanielewa? Kwa kusogea kwa Fabrice Ngoma juu, kusogea kwa Dibla ambao wana kaliba moja, manake Fabrice na Dibla wote ni good passer hawa, wanapiga pasi za mbele, ni watu ambao ni viungo ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ambazo zinafika, accurate pass, frontal pass zikafika, lakini pia wana uwezo wa kumiliki mpira miguuni mwao, ni rahisi kulichezea eneo la juu kwa wakati huo ambao wanamiliki mpira, lakini pia ni watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi za kufunga, lakini pia ni watu ambao pia wao wenyewe wanaweza kufunga. Kwa hiyo nafasi za Simba kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ambalo alikuwa anasimama Lionel Ateba lilikuwa linapikwa na watu watatu mpaka wanne, maana yake Jean Charles Ahoua nyuma ya Ateba, una plus Dibla Fernandes Mavambo nyuma ya Ateba, plus Fabrice Luamba Ngoma nyuma ya Ateba, plus Kibu pamoja na Joshua Mutale. Kwa watu watano hawa wote walikuwa na chance ya kutengeneza nafasi za kumletea huyu Lionel Ateba ile nafasi ya kufunga, unanielewa? Na ndio maana unaona hata shambulizi ambalo lilifanyika la goli la kwanza dakika ya 16 sosi itoka kwenye ile eneo la juu, ile cycle of arc la juu, maana kuna eneo la ushambuliaji pale kuna transition ya viungo wale watatu wakapeleka mpira kwa Ateba, ambayo Ateba katikati ya msitu wa watu anatengeneza chance ambayo ilikuwa ni ngumu, ambayo sio open chance, kuifanya kuwa chance clear, na akaa katika angle position nzuri, goalkeeper anakuja katikati ya center back wanne, anascore goli bora sana. Hiyo ndio sayansi ambayo alitumia nani? Fadlu Davids, mwalimu wa mpira, mwalimu wa soka. Hiyo naweza kusema ni master tactical class ambayo alitumia jana. Mimi binafsi nikajiuliza eneo la kiungo itaishi vipi, unanielewa? Kwa muda wote akawa anamuita Joshua Mutale, anamuelekeza hutaki kucheza huku wide, wewe unacheza kuingia ndani off possession, maana yake wewe unakuja kumkabia nani? Fabrice Ngoma, unanielewa?
With possession, maana yake in possession, mkiwa mmepossess, wewe unatanua wide kutoka kwenye eneo la katikati uliopo unakuja kwenye eneo lako sasa, ili upate nafasi ya kukimbia kwenye maeneo ya flanks, maana yake winga ya kulia ambako wewe unakimbiza na winga ya kushoto. Kazi nyingine kubwa aliyompa mwalimu Fadlu, alimpa Kibu Denis. Anajua Azam wana mabeki wazuri sana. Nini cha kufanya? Wafanye wachoke kila wakati. Wewe ukishika mpira kazi yako huko kuwakimbiza. Unanielewa? Ndio maana Kibu Denis kazi anayopewa. Yaani mwalimu anamwambia, yaani kazi yake akishika mpira, kazi yako ni kufanya ile dribbling with speed kuna eneo la pesi yake ya kushoto. Unaelewa? Ili kuwafanya kila wakati wao wanakimbia. Sasa beki akiwa akimbia kila wakati maana yake anachoka mapema. Unanielewa? Akichoka mapema ni rahisi kutengeneza makosa ya kibinadamu ambayo wewe utatumia kama faida kuyageuza kuwa nini? Kuwa chance ya magoli. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Kibu Denis. Akishika mpira, mwalimu anamwambia usitoe pasi, kimbia. Yaani kazi yake ni kukimbia ili awachoshe mapema na waokope kupanda, kwa sababu beki wa Azam akipanda huwa ni hatari. Unaelewa? Wana uwezo wa kupiga cross, wana uwezo wa kuengage kwenye eneo la katikati, kwenye eneo la kiungo kasaidia transition mbalimbali, wana uwezo wa kupiga kutoa nafasi na kuleta madhara kwenye eneo la Simba. Alichokifanya ni kuwafanya wale eneo back four ya Azam, yaani icheze mpira ambao hawaijauzoea, mpira ambao sio wa kurelax, mpira ambao kila wakati unapata janga, kila wakati unapata heka heka. Kwa hiyo akaifanya defense ya Azam kufikiwa kila wakati, kwa hiyo wakaokopa kupanda juu. Kwa hiyo nusu ya timu ya Azam ikawa inabaki nyuma, nusu ya timu ya Azam inakwenda mbele, which is good, inakuwa ni advantage kwenu nyinyi ambaye mkipossess mpira. Maana yake hata mkishambuliwa wanakuwa wana watu wachache versus nyinyi ambao mna watu wengi kwenye eneo lao. Ni rahisi kuplace, kuchukua mpira, kufanya interception na kuanzisha mashambulizi upya. Hiyo ndio sayansi ambayo ameifanya nani? Ameifanya Mwalimu Fadlu. Ukimwangalia kwenye makaratasi unaweza kusema mbona kaanza na wachezaji hao? Kiungo leo hatuna, tuna shida hapa. James Akamiko Saudi hapa itakuwa balaa, lakini unaona jinsi ambavyo aliweza kuweza kumdestroy James Akamiko, akamwambia Dibla, hakikisha James Akamiko hachezi mpira. Kila akifika James Akamiko, Dibla akafika mguuni mwake, amegusa, amemgonga, contagious football, amemgusa chini, kitu kama hicho.
Goli la sawa,
Huo ndio mpango ambao aliufanya. Otherwise ukimruhusu James Akamiko acheze mpira wa kurelax mpira wake, atakumaliza kwenye eneo la kiungo ambako ndio uti wa mgongo. Ukimruhusu Faisal acheze mpira anaozoea, usimpress kwenye eneo la juu, usimruhusu apige mashuti. Akipiga mashuti nje ya box ni hatari, anaweza kufunga. Ndicho kitu ambacho alichopewa kazi viungo wa Simba wale watatu ambao nimekumeshenia hapo juu.
Goli la kwanza la mnyama, kwa maana goli la kwanza la Simba Sports lililofungwa na Ateba, ni ubora wa mnyama ambao alikuwa nao kwenye mchezo wa jana au ni udhaifu wa defense ama safu ya ulinzi ya Azam FC?
Mpira ni mchezo wa makosa, unanielewa? Yaani ukifanya kosa wewe, kosa lilofanywa na mpinzani, wewe ndio unaitumia hilo kosa wewe kumwadhibu. Maana yake vice versa is true, unanielewa? Maana yake goli lililofungwa na Leonel Ateba kwanza ni madhaifu ya poor marking ya defense ya Azam, lakini pili ubora wa transition iliyofanywa na viungo wa klabu ya Simba, na credit kwa nani? Kwa Leonel Ateba ambaye alipewa pasi ngumu kwenye mazingira magumu, pasi ambayo forward wengi pale hawafungi, wataishia kuteteleka, ataokoa ile pasi. Akaamua kuicreate yeye, akaitengenezea kuwa pasi nyepesi, yani kuwa chance nyepesi ya yeye kuwa na nafasi nzuri ya kufunga. Kwa akaigeuza mtu wa kwanza, akapita beki wa kwanza, unaelewa? Beki wa pili anakuja nyuma yake, beki wa tatu anatokea kushoto na golikipa anakuja mbele kumplace ili kulipunguza lango, kupunguza size ya nini, ya lango la goli. Kumbuka golikipa kutoka golini kwake akisogea mbele kaka, huwa anapunguza engo ya ukubwa wa goli. Kwa hiyo forward, macho yako yanaona goli imepungua. Kwa hiyo it could be easy kwa wewe kupiga kwa kubabaika ukapiga off target, au kupiga kwa kubabaika ukapiga eneo ambalo golikipa kaweka mguu akatoa, unanielewa? Lakini kwa Leonel Ateba, concentration ambayo anao, uwezo ambao anao miguuni mwake, maamuzi ya haraka, tunasema fastness and brain reaction aliyoifanya, maamuzi ya ubongo na matendo ya haraka kwa mpigo, unanielewa? Kipa anakuja, anamchungulia, anascore kwenye engo ya far post kwa kushoto, kwa mguu wa kushoto, bonge moja ya goli. Kwa hiyo lazima msifie ubora wa transition unaofanywa na Simba, maana yake ubora wa kosa ya Simba, lakini umsifie mshambuliaji aliyefunga Leonel Ateba kwa kufunga goli katika mazingira magumu. Lakini tatu, lazima uone madhaifu ya poor marking ambayo yalifanyika na eneo la ulinzi la ushambulia la ulinzi la Azam, ambayo of which kama mimi nisingeenda kumpresi kwa nyuma, alitakiwa kwenda kukabiwa kwa mbele ili akose nafasi ya kuwa na uwazi wa yeye kufunga goli au kutengeneza nafasi. Kwa wale center back wawili na full back namba 2 namba 3 ambao walishuka mapema kuja Kumplace kumzuia Leonel Ateba, walikuwa na poor marking, hawakuwa na ukabaji ambao ni sahihi, ndio ambao walitoa nafasi ya yeye kupata goli la kuongoza.
Rachid Taoussi, kocha wa Azam FC, kuanza na mshambuliaji Sadun na kumweka benchi mshambuliaji wao ambaye walikuwa wameshazoeleka kwa maana ya Branco. Alikuwa sahihi kwa huo mpango wake, akaamini kwamba Saduni anaweza kumpatia kitu kuliko Branco ambaye tunaweza tukasema ndiye mshambuliaji aliyekuwa akitumiwa na mwalimu aliondoka kwa maana ya Yusuf Dabo.
Ukija kuangalia Saduni ni mshambuliaji mzuri na game iliyopita unaona alichokifanya dhidi ya timu yake. Kwa siku zote walimu wanapenda kupata matokeo na walimu wanakuangalia wapi. Ubora wa mwalimu kupanga wewe anaangalia mazoezi unanipa nini? Yaani kwenye training ground mimi nini ambacho unaniofa? Kile ambacho unaniofa ndicho ambacho unaweza kaenda ukiofa kwenye uwanja wa mazoezi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Saduni kajenga trust kwa mwalimu wake. Unanielewa kwamba mimi ndio mshambuliaji mzuri, ndio mimi mshambuliaji ambaye ukinipanga kwenye eneo la mbele nafunga magoli. Unanielewa? Saduni mechi iliyopita unaona alichokifanya dhidi ya KMC. Unaelewa? Unaona alichokifanya Saduni akapata ushindi mzuri na akafunga goli bora sana. Unaelewa? Leo amepata mechi ya Simba. Unataka mwalimu asimwanzishe? Kwa hiyo mwalimu lazima aanze na opt na mtu wa kwanza ambaye ni Saduni ambaye anaona currently kampa matokeo mazuri na mchezo mzuri ambao yeye ameushuhudia kwa macho. Na ndio maana ali opt kuanza na nani? Na Saduni kuliko Branco. Lakini angalia Saduni alivyocheza. Alicheza vizuri. Shida ya Saduni eneo lake la creative ni lipi? Eneo ambalo alikuwa anacheza Faisal. Kumbuka Faisal ishawekewa mpango mkakati kwenye dressing room kwamba we are going to play with Azam. We are going to play with Azam FC. We are going to play versus Azam FC. Nani watu wa kuwafanyia marking? Nani watu wa kuwadestroy ili mpango kazi wao watakaopanga wote usifanikiwe na dakika 90. Mwalimu anakuwa na sheet yake, tactical board kama ile ambayo mimi ninayo. Anawaambia vijana wangu, sasa vijana wangu msimruhusu Faisal acheze mpira na unajua wewe. Kwa hiyo marking kubwa inakuwa kwa Faisal, kiungo mshambuliaji, kuna eneo la creative. Mwingine asicheze mpira, msimruhusu James Akamiko akajitawala kwenye eneo la kiungo, we are finished. Kingine, mzime mashambulizi ya pesi ya winga ya kulia na winga ya kushoto. Ndio mpango wa kazi mwalimu anawaambia. Kwa kila mmoja ampa majukumu yake. Bwana wewe Dibra, kazi yako James Akamiko asicheze mpira. Kila mpira ukishika wewe kazi yako kudistract, kudestroy tu. Haya, wewe nani? Shemaruni Phone. Hakikisha huyu Faisal asikae na mpira mguuni. Na ndio maana unaona mpaka mpira unaisha, shot on target ambayo amefanya Faisal ni mbili tu. Na moja haikwenda kwenye on target kabisa, ilikuwa kama vile off target. Kwa sababu gani? Hakupewa mazingira hayo ya yeye kucheza mpira aliozoea. Faisal ukimpa space, ukimpa nafasi ya kushoot, hapa na Kariakoo anafunga goli. Lakini umeona juzi, umeona game ya jana, amedhibitika. Maana yake ni mpango mkakati ambao mwalimu anakuja nao, ni tactical plan yo, tactical approach. Bwana hapa hii tufanikiwe, kuna watu lazima key success plan yao tuweze kuwa destroy. Faisal anacheza hivi hivi na hivi, na huyu ndio tutakuwa tunamtumia kutengeneza maeneo, ndio creative wao, tumdistract, tumbane, tushamprotect huyu. Maana yake pesi ya wingi ya kushoto na kulia itakosa mpira, tisa wao ambaye maana Saduni atakosa mpira sababu hakuna fida. Na wao eneo la kiungo akipata mpira na mwangalia nani, Faisal yuko wapi, wampelekee mpira ili aweze kufanya creation of chances, atengeneze nafasi. Haya, kama huyu anayetengeneza nafasi amezuiliwa, unafanyaje? Kumbuka duniani mpira unachezwa katika maeneo haya, maeneo matatu. Mpira unachezwa kwenye eneo la flanks ya kushoto na ya kulia, mpira unachezwa kwenye eneo la kiungo kupita katikati. Kama ukikutana na timu ukakuta eneo lao la kiungo wako very solid, huwezi kupisha mpira katikati na kwenda kufunga, maana yake the only option ya wewe kuifungua defense ya mpinzani ni kutumia winga ya kushoto, winga ya kulia, flanks. Na ndio maana timu kubwa kama Real Madrid wana winga hatari, Vinicius Jr wana Rodrigo maeneo ya kushoto na ya kulia, of which eneo la katikati la hudumu Camavinga na wenzie wale akina Luka Modric, si kina Toni, ikishindwa kuprocess na kuproduce outcome positive, maana yake wana watu wenye speed, wenye mbio, wenye chenga, wanaweza kudribble, wanaweza kukimbia na mpira, wanaweza kaifungua defense kupitia flanks na wakapata matokeo.
Kabla hatujahama kwenye uchambuzi kwa uchache sana, wewe ni mwanachama lakini ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports. Ulifahamu kabla ya mchezo kwamba mtashinda na ndio imani yako ilikuwa hivyo. Kwa nini uliamini mtashinda huo mchezo wakati unafahamu ubora pia walionao Azam FC?
Kwanza msimu huu mimi nimeshasema Simba msimu huu ni tofauti na Simba misimu mitatu iliyopita. Unajua uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, kupitia mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wa bodi na viongozi kwa ujumla wamefanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Wanatengeneza timu bora ya kutupa matokeo, timu ambayo sio ya kubahatisha kwa sababu ya mashindano ambayo tunashiriki. Tuna mashindano ya kombe la shirikisho, ligi kuu, tuna FA, kombe la Mapinduzi, tuna Muungano. Tumepoteza ubingwa mara tatu mfululizo, unajua maumivu ambayo wanasimba wanayo pamoja na management, maumivu makubwa. Kukaa miaka 3 hujapata ubingwa sio kazi ndogo, maumivu yake unaweza kuyaona. Kwa hiyo msimu huu klabu ikaja na mikakati ya kusajili wachezaji wazuri, top class players ambao wataleta matokeo. Ikakubali kuachana na watu zaidi ya 12 ili kutengeneza kikosi ambacho kita ushindani. Kile kikosi kimeenda pre-season kikafanya kambi nzuri pale Ismailia Misri, kikarudi mchezo wa kwanza Simba Day tukaona timu bora ambao ni APR akachezea bao mbili. Watu wengi wakabeza, APR mchekea, lakini APR leo kamtoa Azam kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa Afrika. Unaelewa? Wamekuja kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Tabora United. Tabora akachezea bao tatu na mpira mwingi. Watu wakasema yes, soka bonito la Mwalimu Fadlu Davids kutoka South Africa. Mtoto wa Kibondeni huyu, Mzululandi huyu, Hebra, Hechunuena, Hesha, Machamsha ndo huyu unayemuona. Soka limetembea. Man of the match anachukua Che Malone Fondoh. Wana Simba imani kaanza kurudi. Wow, ile timu tuko tunaambiwa tumesajili wa MVP. Kweli tunaona mpira wa MVP. Jean Charles Ahoua ametoka huko kwao ni MVP. Kweli tunaona anachokifanya uwanjani. Dibla Fernandez Mavambo tunakiona. Awesu Ali Awesu tunakiona. Steven Desse Mukwala katoka kwa top scorer huko alikokuwa, lakini pia ndio Ugandan International Player Dependent. Yupo kwenye kikosi anafanya vizuri. Imani ikaanza kurejea. Tunakwenda kwenye mechi ya pili dhidi ya Fountain Gate, achezea bao nne na mpira mwingi. Jean Charles Ahoua anachukua man of the match. Unanielewa vizuri? Bila kufungwa, with clean sheet na mpira mwingi. Unaelewa vizuri? Tunaenda mechi ya tatu leo, lazima Masimba waanze kutamba, warejeshe imani. Tunakwenda kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Ahli Tripoli ya pale Libya, International Stadium. Watu zaidi ya 50,000 na 65,000 na watu 50,600 sio na ushehe huko. Wana Waarabu yao. Simba inaondoka na clean sheet huku imecheza mpira mkubwa na kupossess kwa eneo kubwa na imejilinda. Unanielewa vizuri? Watu wanaanza kurudisha imani. Ah, Simba imebadilika bwana. Unanielewa vizuri? Tunatoka huko tunakuja mechi ya away. Simba inapiga mpira mwingi sana na ina qualify kwenda kwenye group stage ya group ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mpira mkubwa na magoli matatu yaliyofungwa ya kideoni. Unataka kuniambia waende kwenye mechi ya Azam wakiwa wanyonge kwamba washindi? Kwa hiyo trust inakuwepo baada ya hiyo progress ambayo nimekuambia. Na ndio maana ilikuwa rahisi mimi kusema kwamba tunakwenda kupambana na Azam, mechi ni ngumu ila tutashinda. Tunajua ubora wa Azam ambao wanao, lakini kwa ubora ambao Simba nao kwa sasa hivi current form, tunaamini tutapata matokeo na tutashinda. Na umeona wao, yes, jana timu imeonyesha mwamba wake, kasi ni ile ile. Kila mchezaji aliyepewa nafasi alionyesha ana kitu na anataka mchezo. Angalia Awesu Awesu alivyoingia. Wanasema he's entertainer. Yaani ni mtu akishika mpira unatamani kusikia raha akiendelea kukaa nao, kwa sababu kila mchezaji anayeingia ni bora. Ameingia Kevin Kijile akakiwasha na wengineo. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tuna hiyo confidence ya kusema kwamba tunakwenda kushinda dhidi ya Azam na matokeo yake tukapata matokeo.
Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu. Ukitazama hii dabi ya Mzizima ya Azam FC dhidi ya hivi vilabu vya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, huwa una enjoy mechi ipi ambayo Azam akicheza na hao wawili, akicheza na Simba aidha akicheza na Yanga, na ni kwa nini?
Mimi wana enjoy Azam ikicheza na Simba kama jana. Nimeenjoy sana kwa sababu ni really football inachezeka kuliko mechi mechi ya Azam na Yanga wale ni mazingaombwe.
Kwa nini? Kuliko mechi ya Azam na Yanga.
Ni kama tamthilia ya Kihindi. Ilianzia huku, jamaa anafika sehemu anasimama katikati ya treni, katikati ya reli, treni inakuja kwa kasi, anaipiga kichwa, treni inarudi. Ndio movie ya Azam na Yanga. Unanielewa vizuri? Mechi ya Azam na Yanga usije ukaweka hata bondi wala usije ukabeti hiyo mechi ya Azam na Yanga, kwa sababu anaishinda hiyo game anajulikana. Sababu ni mechi ya mazingaombwe. Lakini mechi ya Simba na Azam yote anafungwa na mpira ni mzuri. Una enjoy mpira kwa sababu ni really football, no really derby, kwa sababu inakuwa inaga mazingaombwe yote. Unanielewa? Lakini mechi ya Azam na Simba na Yanga, Dar es Salaam derby, huwa ni mechi ya mazingaombwe na obvious tunajua kama mshindi ni nani.